Nilale zangu tu hapo.
Hiyo
Asante Yesu. Amen. Asante.
itakuwa sio
Yaani Mungu amekuwa ni mwema kwenye maisha yangu. Namshukuru sana, mambo yangu yanaenda vizuri, biashara ziko vizuri. Ila huyu Mungu huyu. Ngoja nimuombe Mungu alafu nilale. Asante Mungu kwa ajili ya wakati huu nakwenda kupumzika, naomba unilinde. Mungu, naomba unisaidie kuamka usiku niombe, ngoja niweke alamu.
ushindi. Amka muombe Mungu
Kumbe alamu inaita. Muda umeshafika.
ushindi. Amka muombe Mungu.
Nimechoka jamani, mbona nasikia usingizi? Kwanza sioni cha kuomba, niombe nini?
Jitie nguvu, muombe Mungu.
Mbona kama sioni cha kuomba, niombe nini? Ngoja nilale kidogo.
Ushindi, jitie nguvu, muombe Mungu. Ushindi, jitie nguvu, muombe Mungu ushindi.
Lakini tu ngoja niamke niombe. Oh, asante Yesu. Umenilinda salama.
Ushindi, amka. Nena kwa lugha ushindi.
Umeponya familia yangu.
Nena kwa lugha.
Oh, karabo sakarabo sakarabo. Oh, rikarabo sakarabo.
Ushindi, nena kwa lugha.
Rikarabo sakarabo. Mungu amesema kwenye Warumi 8:26 hutusaidia udhaifu wetu kwa maana hatujui kuomba ilivyo sawa sawa.
Maana Biblia inasema
Oh, karabo sakarabo sakarabo.
ushindi, muombe Mungu.
Rikarabo sakarabo sakarabo.
Maana Biblia inasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana tujui kuomba jinsi ipasavyo.
Rikarabo sakarabo. Rikarabo sakarabo. Oh, rikarabo sakarabo sakarabo.
Muombe Mungu ushindi.
Asante Yesu. Asante Yesu. Shukuru Mungu kwa sababu nimeamka kuomba vizuri. Namshukuru Mungu. Asante Bwana Yesu. Naamini ndugu zangu pia ni wazima, wamekaa salama. Mungu ni mwema kabisa. Yaani huyu Mungu jamani, Mungu ni wa ajabu sana. Mungu ni wa ajabu mno. Amefanya mambo mengi makubwa. Ndugu zangu najua tu ni wazima, Mungu amewaponya, maana sinawaombea. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu sana. Mungu ni wa ajabu sana. Anti yangu ananipigia simu, sijui kuna nini.
Alo.
Anti.
Anti, yani mwenzio leo nimeota nakabwa huko.
Jamani, hapo mbona unaema ni nini?
Yaani anti hapa nimetoka kushtuka. Yaani nilikuwa nakabwa, kuna huyo mtu kaja kanikaba huyo. Yaani nusu nife anti. Lakini nashukuru Mungu niliota kuwa umekuja umenisaidia ukampiga yule mtu.
Asante Yesu.
Yaani nashukuru anti, yani.
Ndio maana nilikuwa nasikia uzito wa kuomba, lakini nilipoanza kuomba nikasikia nguvu ya ajabu kama vile nashindana na kitu.
Nashukuru sana. Yaani anti nashukuru sana umeniokoa. Yaani nimeota leo nusu kufa.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo. Sasa anti, watu mshukuru Mungu, alafu itabidi uokoke pia lakini.
Anti nimekubali kuokoka kuanzia leo. Yaani huyo mtu alikuja kunikaba amesababisha niokoke kabisa.
Aya, ngoja nimshukuru Mungu. Mungu nakushukuru. Kumbe maombi yale ya usiku uliokuwa unanihimiza kuomba, kulikuwa kuna uponyaji wa ndugu yangu. We Mungu ni mwaminifu sana. We Mungu ni wa ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Agizo letu kwa ufupi linatufundisha kama mstari wetu katika Warumi 13:11, Biblia inasema hivi, ni saa ya kuamka kutoka usingizini. Tunapozungumzia usingizi, sio tu usingizi labda tu ulikuwa umelala huko labda ndio uamke. Hapana, ni ule usingizi wa kiroho. Mungu anataka tuamke kupitia maombi yetu tunayoomba, yatafanya uponyaji kwa watu wengine ambao hawajafunguliwa.
Amen.
Kupitia maombi yetu watoto wetu wataponywa. Kupitia maombi yetu kanisa litaponywa. Kupitia maombi yako na kusimama kwako na kuamka kwako, kila kitu kitaenda sawa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
Mungu awabariki.